Assalamu alaikum waungwana, habari za saizi. Kwa hiyo ndani ya siku ya leo, kama tulivyoelezea vizuri kabisa, tutaelezea utabiri wa mwaka huu ambao husika ambao upo. Kwa hiyo tutaelezea vizuri ndani ya mwaka 2020. Kwa hiyo tunaposema yani mwaka huu 2020, kawaida kwa mujibu wa tarehe na kalenda na kila kitu, tunasema mwaka huu unaingia ndani ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo tukiangalia utabiri ndani ya mwaka huu, tunasema kiufupi ndani ya mwaka huu mwanzo wake kabisa utakopo maisha yatakopo kidogo, yatakopo tough tough, yani yatakopo kidogo magumu magumu, na vile vile atakuwa si yenye kueleweka, lakini kwa siku za baadaye mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo pia tukiangalia ndani ya mwaka huu, mwaka mzima kabisa kiujumla, kutabiri kwake tunasema watapotea wanazuoni pamoja na watoto wachanga. Yani kiufupi wanazuoni watakopo hawapo vizuri pamoja na watoto wachanga, yani wanaweza wakapungua duniani kutokana na huu, yani mwaka huu ambao utaingia. Na katika hali za kiuchumi ndo kama tulivyoelezea, mwanzo wake utakopo mgumu kidogo, lakini baadaye utakuja utabadilika. Kadri siku zinavyoenda ndo hali inakuwa inabadilika na mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo tukiangalia ni kuanzia Januari hii mpaka April, ndo hichi ndo kipindi ambacho watoto wachanga pamoja na wanazuoni watapungua. Na vile vile tukiangalia kiujumla katika upande wa elimu katika mwaka huu, tunasema kiwango cha elimu ndani ya mwaka huu kitaongezeka, na pia wahasibu wataongezeka watakopo wingi, walezi pamoja na wenye kujua lugha, yani wakalimani wataongezeka ndani ya mwaka huu 2020. Na watu ambao wataanza elimu zao ndani ya mwaka huu tunasema kawaida watafanikiwa sana kielimu, na asilimia 99 mpaka 100 watafanikiwa watu hawa. Tunasema pia mwaka huu haujawacha mkono watu ambao wajuzi wa kufuma hariri na ufinyanzi, kwani watafanikiwa katika biashara zao tofauti tofauti na hapo awali. Na pia ndani ya mwaka huu wenye nyota hizi mbili, yani kuna baadhi ya nyota ambazo ndo mwaka wake huu na vile vile ni siku yake ya bahati ambayo imeingia ndani ya huu mwaka. Kwa hiyo tukiziangalia nyota hizi si nyingine bali ni nyota ya mapacha na nyota ya mashuke. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu nyota hizi zitatakiwa zijitahidi kufanya kazi kwa bidii na vile vile zilenge malengo yake ambayo anahitaji kufanya ili afikie malengo ambayo anataka. Ndani ya mwaka huu kuna dawa ambazo zitabuniwa na pia zitakuwa ni msaada mkubwa kwa binadamu na zitathibitishwa na mamlaka husika ya dawa. Na pia wanapewa tahadhari ndani ya mwaka huu wanunuzi na wauzaji, kwani ndani ya mwaka huu kutakuwa na wajuzi na vile vile kuna watu watakuwa na yani na nia tofauti tofauti katika hivyo vitu. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa makini katika kuchunga mzigo wake. Kwa hiyo hali ndio ipo kama hivyo ndani ya mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wa watu wajuzi. Pia na watu kawaida, watu ndani ya mwaka huu watatakiwa wamwelekee muumba wao kutokana na sababu mbalimbali. Aidha, watu ambao hawajaolewa watatakiwa mwelekee muumba wao, basi pindipo ambapo watamwelekea ni rahisi ndani ya mwaka huu kukubaliwa. Kwa hiyo kama una makosa unaweza ukafanya toba, ukafanya istighfari kwa wingi kutokana na dhehebu lako, na kama uko Mkristo unaweza pia ukafanya njia zako ili tu ujue unasaidikaje ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo kifupi, na watu ambao kuna baadhi ya watu yani ambao hawako huru ndani ya mwaka huu, wakifikiria au wakija kuuliza swali lolote lile, basi wanaweza wakaja kupata uhuru aidha wa kimawazo au yani uhuru aina yoyote ile watakuja wa upate. Na vile vile wanashauriwa watu ambao hawajui vitu ndani ya mwaka huu wanatakiwa waulize maswali kwa watu wajuzi ambao wanajua ili wapate manufaa. Na ikiwa mtu ana safari zake na ikiwa hazijatimia ndani ya mwaka huu, basi zitatimia baada ya miaka miwili mbele. Kwa hiyo mara nyingi hii tunazungumzia safari moja kwa moja, safari za baharini. Kwa hiyo kama mtu ana safari za baharini ambazo anataka afanye, labda anaumwa au kitu gani, kwa hiyo au mipango haijakaa sawa, basi mipango inaweza isikae sawa mpaka baada ya miaka miwili mbele. Na pia tunasema mwenye kuanzisha ujenzi ndani ya mwaka huu basi atamaliza salama. Kwa hiyo kifupi, mtu ambaye anaanzisha ujenzi ndani ya mwaka huu atamaliza salama. Kwa hiyo kama hujaanza ujenzi au unataka uanze ujenzi, ni vizuri ukaanza ndani ya mwaka huu. Na vile vile Kunasema kwa mtu ambaye anataka kuingia katika ndoa ndani ya mwaka huu 2020, mtu ambaye atataka kuingia katika ndoa ndani ya mwaka 2020 hana budi kusoma swala zima la ndoa na kufahamu taratibu zake zilivyo katika swala lote lile. Kwa ndugu zetu wote hawa imani tofauti tofauti, utasoma ndoa kutokana na dhehebu lako. Ukisha kusoma mambo ya ndoa, ndipo ingie katika upande wa ndoa, ndo litatimia vizuri na utaweza kudumu katika ndoa yako. Na vile vile ukitaka ufahamu kitu, labda kuna ndugu yako au rafiki yako yuko mbali, kama unataka ufahamu kitu kuhusu mtu mbali ndani ya mwaka huu, basi tunakufahamisha kwamba huko alipo yuko sehemu salama tu na yuko vizuri, ila ana bidhaa zake, yani anafanya biashara labda, lakini katika zile biashara zake ambazo anazifanya tunasema hazijatoka, yani tabu kidogo kutoka, na hii ni kutokana na ugeni ambayo yuko hiyo sehemu alipo. Na kama utataka kuonana naye, basi unaweza ukaja kuonana naye, lakini atakuja ataibuka kwako siku ya Jumatano. Na watu ambao wataanzisha ugomvi ndani ya mwaka huu, basi ugomvi wao utakuwa salama na hakuna atakayemshinda mwenziwe. Kwa kifupi, watu wote watakapo hivi hivi, lakini hamna ambaye ataibuka kidedea ndani ya mwaka huu. Ndani ya mwaka huu katika miji mingi tunasema watafundishana mambo ya kheri, ila tu baadhi ya watu watakuwa na chuki na hao wenye kushirikiana kujifunza. Tukielezea swala hili tunasema watu ambao watakuwa wanafanya mambo ya kujifunza, kwa kuna watu ambao watakuja watajitokeza, watakuwa hapendi lile swala, watataka wajue wao tu labda, au wataona kwa nini mtu fulani anafundishwa. Kwa hiyo hili jambo ambalo litakuja litawakwaza, kwa hiyo itakuwa kuna chuki tu hizo. Kwa hiyo mnapokaa mnatakiwa mwe makini na mwe vizuri sana. Na tukija tukiangalia ndani ya mwaka huu katika upande wa ajira, tunasema hizi ajira zitakuwepo nyingi ndani ya mwaka huu na watu wengi wataajiriwa katika sehemu mbalimbali, katika sekta mbalimbali. Ni mwaka wa watu wenye elimu na watu waliosoma, ni mwaka wa mafanikio kwao. Kwa hiyo watu wengi ambao waliosoma au wana elimu kubwa au wanaomba kazi na umri unaruhusu, kwa hiyo wanatakiwa wakae standby, na vile vile wakisikia fursa tu sehemu labda imejitokeza. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu unaweza kwenda kuifuatilia ile fursa ili uwe vizuri na usiache kujifunza ndani ya mwaka huu. Kwa hiyo ili tu ufanikie mambo yako na biashara mbalimbali, mfano kama zimekwama, basi unaweza kuzikwamua na ukaja ukafanikiwa. Kwa hiyo tukija tukiangalia mwaka huu una mambo mingi sana, na katika upande mwingine tunasema kwa watu wafanya biashara, mwaka huu ni mwaka wao, ni mwaka wa neema, na vile vile wawe tu makini katika upande wa kuuza na kununua. Watu ambao watanunua wanatakiwa makini na wanaouza wanatakiwa makini, na watu ambao wako baharini katika mambo ya uvuvi vile vile wanaweza wakaja wakafanikiwa. Yani kifupi ni mwaka wa neema, lakini mwanzo wake utaanza kidogo utakuwa ni mgumu mgumu, lakini kadri siku zinavyoenda ndipo mambo yanazidi kuwa mazuri ndani ya mwaka 2020. Katika upande wa usia wangu moja kwa moja tunasema ndani ya mwaka huu si mwaka wa kukata tamaa, bali ni mwaka wa kupambana ili ufikie malengo yako, na bila kusita kwa nataka ushauri labda au una shida yoyote ile, usiache kututafuta ili tu tukupe ushauri. Sasa tuje kuangalia mwaka huu 2020 ki upande wa nyota kiujumla unasemaje katika kila upande, katika kila nyota kuanzia nyota ya punda, ng'ombe na mpaka nyota ya samaki. Kwa hiyo tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya punda ndani ya mwaka huu 2020 kiujumla ujumla, tunasema huyo mtu, tukiangalia katika upande wa ujuzi, tunasema huyo mtu atakuwa na ujuzi na vile vile atakuwa na mbinu nyingi ambazo atataka afanye ili afikie mafanikio yake. Na katika upande huu usisite kuwafuata watu ambao watakuwa na elimu waliokuzidi au kutafuta njia yote ile ya kujikwamua kutokana na mwaka 2019. Umeona nadhani jinsi matukio yalivyokuwa yanatokea labda kwa njia, kwa namna moja ama namna nyingine. Kwa hiyo usisite kufanya kila mbinu ili uweze kujikwamua. Na tukija tukiangalia katika upande wa elimu, mwaka huu mtu huyu ataweza kuongeza elimu yake, kwa hiyo itapanda vile vile na maisha yake pia yataweza kuongezeka, japo sio sana, ila yatabadilika, na zaidi akijishughulikia ndipo atakuja kuwa vizuri. Ni mwaka wa mafanikio kwa nyota ya punda. Na vile vile mambo ya uzazi, kama mtu huyu mwenye nyota ya punda kama hajapata mtoto au anao watoto au mke wake ana mimba au yeye, yani kifupi ni katika hali kama hiyo. Kwa hiyo ataweza kuja kupata mtoto ndani ya mwaka huu. Na ikiwa Muislamu labda au Mkristo, utamwita jina lolote ambalo utalipenda wewe, ili tu uridhike moyo wako na uwe vyema kabisa. Na mtu huyu wa nyota ya punda kwa mwaka huu tunasema ataweza kupata faida, vile vile atashirikiana na watu baadhi mbalimbali, na mavazi yake huyo mtu ataweza kubadilisha ndani ya mwaka huu. Atakuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha mavazi, na vile vile atakuwa ni mtu mwenye kujipenda katika upande wa chakula, na atakuwa vizuri tu katika upande wake wa chakula, na atatumia tu chakula vizuri. Na tukija tukiangalia vile vile katika upande wa moyo wake, ataguswa na matukio ambayo atakuja atatokea, matukio yenyewe atakuja kumuumiza, na haya matukio hatayafumbia macho, atayafuatilia vizuri. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu wewe usiwe na wasiwasi wowote, toa sadaka yako vizuri, kuwa mtu mwema, utafikia malengo yako ambayo unayataka. Tuje tuangalie hii nyota ya mapacha kwa siku ya leo kwa mwaka 2020 moja kwa moja. Nyota ya mapacha ndani ya mwaka 2020 atapata mafanikio baadhi, na vile vile hatosita katika kuelekea katika kile kitu ambacho alichokipanga ndani ya mwaka 2019, ili ambacho aliona kitamfikishia kule kule anapopataka, basi atajitahidi, atafanikiwa. Na huenda kama mwanamke akaja pia akaja kaolewa labda, lakini hatatakiwa asite mtu ambaye atakija akitaka kumuoa, au mwanamume anaweza akaja kaoa, japo kutakuwa na tabu na mashaka, lakini anaweza akaja akatimiza kwa baadhi ya malengo yake, na vile vile hatakuwa nyuma naye katika kushirikiana na watu tofauti tofauti katika kuwasaidia baadhi ya watu na kutimiza baadhi ya malengo ya watu, na vile vile hatakuwa mstari wa nyuma katika kupendezesha nyumba yake. Tuje tuangalie nyota ya ng'ombe. Katika upande wa nyota ya ng'ombe ndani ya mwaka 2020 tunasema mtu huyu ataweza kuingia katika mahusiano zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ikiwa mwanamume ikiwa mwanamke, kwa hiyo tunasema katika hali hiyo, na mtu huyu ataweza kupoteza fedha nyingi kwa kiasi fulani katika kuharamikia yeye mwenyewe binafsi, kwa sababu mtu huyu jinsi alivyo automatic yake ni mtu ambaye anajipenda. Kwa hiyo kutokana na mwaka huu ambao utaingia, vile vile atabadilisha mavazi sana mtu huyu, na ataweza kubadilisha mavazi yake kongwe akawapa watu wengine au akawa asitumie kabisa ndani ya mwaka huu. Atakuwa mtu huyu mtanashati na atakuwa yuko vyema kabisa. Na katika upande wake wa mafanikio ndani ya mwaka huu ataweza kupata mafanikio kadri vile utakavyohitaji. Jitahidi, ujitahidi, upambane na hali ambayo uliokuwa nayo na kutaka ushauri kwa watu, kwa sababu ni mwaka wa watu ambao wana elimu nyingi tu hapo. Na vile vile kama una swali lolote unaweza kutufahamisha tukakusaidia. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya Simba. Mwaka huu tukiangalia nyota ya Simba tunasema ni mwaka wake wa mafanikio, lakini mafanikio hayo hatuyapata ila baada ya kupitia katika mgongo wa mtu. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye alikuwa anataka kusaidia, usiache kuwa naye karibu ili tu akusaidie ufikie pale kule pale ambapo unapopataka, kwani unaweza ukapata manufaa. Na mtu huyu ataweza kubadilisha mazingira kutoka sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine, na zaidi akiwa mtu ambaye wa chini. Lakini mtu ambaye wa nyota hii ya Simba ambaye yupo na kipato tayari hatokubali namna hiyo ambayo ya kutoka sehemu moja ama kwenda sehemu nyingine. Na vile vile atakuwa na miradi mingi ambayo atataka kuifanya, na baadhi ataitimiza na mengine itakuwa ni la. Kwa hiyo ukiwa na swali lolote unaweza kutupigia tukakusikiliza. Na katika upande wa mahusiano ndani ya mwaka huu, mwenye nyota ya Simba ndani ya mwaka huu katika mahusiano hatoyumba sana, ila atafanikiwa katika moyo wake, yani kuwaondosha baadhi ya watu, hasa majambo ambayo yanamkera, na atafuatilia majambo yake mwenyewe binafsi. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya Kaa ndani ya mwaka huu. Nyota ya Kaa tukiangalia moja kwa moja ndani ya mwaka huu ni nyota ambayo inataka ibuni baadhi ya majambo, na vile vile mtu huyu atataka kujitegemea licha ya kuwa kama kaolewa au ameoa, basi atahitaji ajitegemee zaidi na afike mbele kule anapopataka. Ila kawaida, yani ndani ya mwaka huu kwa nyota hii ya Kaa, mtu huyu atakuwa ni Kuridhika kwa kile ambacho anachokipata kidogo tu, lakini kawaida yake atakuwa ni mwenye kuridhika. Na vile vile mwenye hii nyota ya kaa atazidi kuwapenda, yani mapenzi yataongezeka baina yake yeye na familia yake yataongezeka zaidi. Kwa hiyo hatuna budi sisi kukushauri wewe mwenye nyota ya kaa, yani uzidishe mapenzi baina yako na mume wako au mke wako, ili tu upate furaha ya maisha yako kuanzia sasa na baadaye. Kwa hiyo usiwe mtu mwenye kusikiliza maneno ya watu, labda kwa sababu baadhi ya muda tukiangalia kiundani kabisa maneno ya watu huwa yanaleta hitilafu zaidi katika upande wa ndoa. Kwa hiyo wewe kama wewe, ikiwa baba au ikiwa mama katika familia, unatakiwa usimame mstari wa mbele na ukahakikishe familia yako inasonga mbele ili tuifikie malengo yale ambayo unayataka, na usisite kuwa karibu na watoto wako baadhi ya muda ili tu yani waulize labda wanahitaji nini, uwasikilize ushauri wao ili ujue namna gani unaweza kuwasaidia. Kwa kuna jambo zuri na kuwa kuna jambo baya, wewe ndio kichwa katika familia yako. Na kama hujapata mtoto vile vile Mungu anaweza akakubariki. Usisite kutumia dawa na vile vile kumuomba Mungu kutokana na dhehebu lako. Tuje tuangalie katika upande wa nyota ya mizani. Nyota ya mizani kwa siku ya leo, yani ndani ya mwaka huu 2020, nyota ya mizani, nyota hii ilikuwa na mipango mingi sana toka kipindi cha nyuma, yani ni muda mrefu sana, ina mambo yake ambayo inataka iyafanye, lakini mambo yale tunasema hadi leo asilimia nyingi hayajayatimiza. Na unaweza kuwa labda na mtu, tunasema mtu huyo unatakiwa ujitahidi uwe naye makini sana, kwani kuna baadhi ya watu wanakuchuma na wewe mwenyewe hujijui, unaona tu labda ni kweli hichi kitu, lakini tunakufahamisha vizuri, unatakiwa uwe makini. Na vile vile uache kazi, yani unatakiwa ufanye kazi ili tu ufikie lengo lako, na ujitahidi ufanye kazi kwa bidii. Yani utakapofanya kazi kwa bidii una asilimia nyingi za kufikia kule ambapo unapopataka. Usisite kwa changamoto ambazo utakazipata, hiyo ni kawaida. Ndani ya mwaka huu utapata changamoto kadhaa wa kadhaa, lakini katika hizo changamoto unatakiwa ukabiliane nazo, kwani usipokabiliana nazo zitakuja kuwa sugu huko mbeleni na kufanya kuwa usiwe vyema. Tuje tuangalie nyota ya mashuke. Ndani ya mwaka huu tukiangalia hii nyota ya mashuke, tunasema watu hawa ni wachapakazi sana, ni watu wenye bidii. Kwa hiyo mwaka huu ni mwaka wako, fanya kazi kwa bidii ufikie kule unapopataka. Na vile vile ukiwa labda una mtu, labda ukiwa mwanamume una mwanamke, na ukiwa mwanamke una mwanamume labda ambaye anakusumbua sumbua, yani haeleweki, unaweza ukambullshit ndani ya mwaka huu, yani ili tu ufikie malengo yako. Achana naye, shughulikia jambo ambalo linalokufaa. Na kama una mke wako labda anakuwa sio mwelewa, kwa sababu ni mke wako ushamuoa, kwa jitahidi zaidi kumuelewesha na kumpa mbinu, na wewe labda unaweza ukamfanya akusaidie katika baadhi ya majambo yako ambayo unahisi haya majambo mimi yatanipeleka na kunifikisha kule ambapo ninapopataka. Kwa ushauri wetu kwa wewe nyota ya mashuke, usisite kujishughulikia ukiona sehemu yote ile kuna matatizo, kwani huu ni mwaka wako wa mafanikio. Tuje tuangalie moja kwa moja katika upande wa nyota ya mshale. Nyota ya mshale ndani ya mwaka huu 2020, tunasema mwenye nyota hii ya mshale mwaka huu watakuwa ni watu ambao wachapakazi mno, na vile vile watakuwa na malengo madhubuti. Na watu hawa kawaida si watu ambao wataridhika. Wanaweza kipata kidunchu, lakini automatic wao kila siku wanataka wapate tu, wakikosa siku moja tu kwao inakuwa ni balaa. Lakini hiyo sio mbaya, ni kawaida kwa binadamu, kwa sababu kila binadamu ameumbwa na tamaa. Kwa hiyo kwa ushauri tu, usiwe na tamaa tu kupita kiasi, kwa sababu hizo zitakuja zitakuletea athari huko mbele. Kwa hiyo jitahidi uwe makini tu katika kila hatua ambayo unaifanya, na kama una mtoto ambaye unakaa naye sio wako, jitahidi vile vile kukaa naye kwa vizuri na kwa wema, kwani huyo mtoto anaweza kaja akaripoti kwa mzazi wake ama mtu wake wa karibu kutokana na wewe. Labda sometimes unaweza kuwa ni kila siku unamfanyia kitu kizuri tu, lakini kawaida ya watoto unaweza kutaka kumfanyia jambo dogo tu, yeye akaja akaliona, mbona huyu kanifanyia kitu hichi, lakini kumbe katika roho yako haiko hivyo. Kwa ushauri, kaa na watu vizuri ndani ya mwaka huu, fuatilia mambo yako, kwani unaweza ukafanikiwa. Vile vile utapata changamoto mbalimbali na hasa changamoto za maradhi. Kwa hiyo utakapopata changamoto za maradhi usisite kwenda hospitali au kujishughulikia kwa namna yote ile tu ili tu upate mwafaka wa maisha yako. Usisite kuwasiliana nasi ukiwa na tatizo lolote au ukiwa na yani chochote kile unataka utushauri labda, yani msisite, mtu yote anaweza akapiga au yani anaweza akapiga mtu yote kutu 0785 514 804. Tuje tuangalie nyota ya nge ndani ya mwaka huu. Nyota ya nge ndani ya mwaka huu tunaweza tukasema mwaka huu 2020 mwenye nyota ya nge, kipindi cha mwaka 2019 huyu mtu alikuwa na matumaini mingi sana na alikuwa amewashikilia watu wengi, yani kuwataka msaada labda kwa namna moja ama namna nyingine ili aweze kujikimu katika maisha yake, lakini kwa baadhi hawajamsaidia. Kwa hiyo kutokana na hali hii, wewe ndani ya mwaka huu watu ambao hawajakusaidia labda ushawamlilia sana, wewe achana nao, watakutafuta wenyewe, wala usiwe na shaka na hilo, kwani mwaka huu utaanza kama kawaida yake. Ndani ya mwaka huu mwanzoni maisha yatakuwa si yenye kueleweka, lakini kadri siku zinavyokwenda mbele maisha yatakuwa mazuri na utafurahia maisha. Na vile vile ndani ya mwaka huu unaweza ukaja ukapata ugonjwa ambao utaumwa kwa muda kidogo, lakini usisite unapopata ugonjwa huu kumwelekea Mola wako, na vile vile usisite kujishughulikia kwa namna yote ile ili tu ufikie kule ambapo unapopataka. Na kawaida ndani ya mwaka huu utaweza kupata changamoto nyingi ambazo hazisemeki, lakini usiwe na shaka nalo. Wewe kinachotakiwa tu uwe na imani thabiti kutokana na dhehebu lako, na vile vile usiwe mtu wa kukata tamaa na kuhadisia siri zako kwa watu ambao hawakuhusu, kwani hao hawatakusaidia chochote kile zaidi ya kukandamiza. Asilimia kubwa watu ambao utakuwa uko nao karibu watakuwa ni watu ambao wanakujali, kwa hiyo usiwe na shaka nalo katika watu hao, na vile vile wewe pia utawajali. Hiyo ni kawaida yako. Kwa hiyo ukarimu, kawaida mtu hulipwa kwa ukarimu wake ambao atakaofanya. Na kawaida hata ukipata tatizo lolote watoto wako wanaweza wakaja wakapata yani maisha ambayo sio mabaya sana kama vile utakavyofikiria. Tuje tuiangalie nyota ya samaki ndani ya mwaka 2020. Hii nyota ya samaki ndani ya mwaka 2020, mwenye nyota hii tunasema anatakiwa ajitahidi zaidi, apambane kutokana na aidha nguvu alizopewa au kama hana nguvu apambane kutumia akili yake katika majambo yale anayohisi haya, mimi majambo ndiyo yatakuja kunipeleka, yani yatanipeleka pazuri. Lengo lako ambalo uko nalo ndani ya moyo, jitahidi ulifuatilie hilo hilo. Kama mwaka 2019 ukiona hujafanikiwa, basi mwaka 2020 ndio mwaka wa mafanikio yako. Kwa hiyo jitahidi kupambana kadri ya uwezo wako, uliishikilie ndude yako. Unaweza kuanza kwa chini, kwa sababu wengine wanakuwa wanaanza na chini tu kidogo kidogo, kadri unavyopanda ndipo maisha yanakuwa yanabadilika. Kinachotakiwa ujitahidi uwe mchumi tu, yani uwe unaweka baadhi ya pesa labda au chochote ambacho utachokipata kwa ajili ya faida yako wewe pamoja na watu wengine ambao unahisi hawa wanahitaji msaada kutoka kwangu. Kwa hiyo hapo ndani ya mwaka huu unashauriwa pia ubadilishe mazingira kidogo, uende sehemu ukatembee tu japo kidogo, na vile vile usisite kukoga maji ya bahari ndani ya mwaka huu, ili tu kwa nia nzuri ya kuondosha labda mikosi, kuondosha vitu vyovyote vile, na ikiwezekana kwa mtu ambaye ulimwahidi labda utampa zawadi au utampa chochote ndani ya mwaka ya nyuma hii, basi jitahidi ahadi yako itimize, kwani huyo mtu huenda mkaja mkawa msionane kwa muda kadhaa hapa katikati kutokana na sababu mbalimbali za kibinadamu ambazo zipo. Na usisite yani kuwatembelea kama una wazazi labda usisite kuwatembelea wakiwa wamefariki, vile vile usisite kuwaombea labda, yani kwa sababu dua yako ambayo utakayoombea kule kwao inakuwa kidogo kuna neema na kuna nafuu. Na kwa madhehebu ya labda kwa Mkristo vile vile unajua mnaomba, sijui mnaomba vipi, lakini pia usisite kufanya vyovyote vile ili tu mtu kule awe vyema. Na kama mzazi wako mpelekee zawadi ndani ya mwaka huu, itakuwa ni bora zaidi na mambo yako huenda yakaja yakafunguka. Na vile vile Kama hujapata mtoto na wewe unatabiriwa ndani ya mwaka huu unaweza ukaja ukapata mtoto. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi kufanya bidii, na kama kuna dawa pia utumie, huenda zikaja zikakunufaisha, hata kama miaka mingi nyuma ambao ulitumia zilikuwa hazijakunufaisha. Kwa hiyo ndani ya mwaka huu huenda zikaja zikakunufaisha. Na tukija tukiangalia katika upande wa nyota ya mbuzi ndani ya mwaka 2020, nyota ya mbuzi ndani ya mwaka huu tukielezea zaidi, tunakuta watu wenye nyota hii wanakuwa ni watu ambao wenye mioyo kiasi migumu, yani hasa katika upande wa utoaji. Lakini tutakwambia kwamba wewe usione labda jambo la wewe una matatizo sana labda au una majambo magumu sana tofauti na watu wengine, jua ya kuwa kuna baadhi ya watu ambao wanahitaji msaada na kawaida huwa wanapitia katika mgongo wako. Kwa hiyo hilo jambo lisikupe tatizo, kwani pale ambapo unapotoa ndipo unapopata. Kwa hiyo tutakushauri mwenye nyota ya mbuzi ndani ya mwaka huu 2020, jitahidi uwe mtoaji sana na uwe mtu ambaye sio hupendi labda kukaa na watu karibu. Kwa hiyo utatakiwa ujitahidi pia uwe na watu karibu, uwapende watu ambao uko nao na usisite kuwasiliana nasi labda kuwa na tatizo lolote lile au kuwa na chochote kile kwa 0785 51 4 804. Hii ndo namba yetu, unaweza kutupigia, tutakupa ushauri tu mzuri. Na vile vile kwa wewe mwenye nyota ya mbuzi, jitahidi usije ukaja ukamchiti aidha mke wako au mume wako, kwani huenda ukaja ukajulikana kwa vitu ambavyo unavifanya ambavyo sio vizuri. Na mwaka huu ni mwaka wako wa mafanikio, utaweza kufanikiwa, utapiga hatua kiasi tofauti na miaka nyuma iliyopita. Kinachotakiwa ujitahidi kufanya kazi na upambane na hali yako ili tu ufikie kule ambapo unapopataka. Tukija tukiangalia na nyota ya mwisho, nyota ya ndoo ndani ya mwaka 2020, nyota ya ndoo kiujumla tunasema nyota hii huenda ikaongezeka idadi ya watu ambao wako nao karibu, kwa hiyo atapata kujuana na watu wengi zaidi. Na kwa mtu mwenye nyota hii ya ndoo tunasema mtu huyu ataweza kusafiri sehemu moja ama sehemu nyingine, na hatosafiri mara moja, aidha mara mbili, mara tatu na kuendelea, kwani atasafiri hivyo na vile vile atapata ujuzi mpya. Kwa hiyo unapoondoka labda kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, jitahidi kufuatilia kwa watu ambao labda wamefanikiwa, ili tuna wewe uweze kufanikiwa, na usisite kuuliza pale ambapo unapona hapa hakuko vizuri. Utapata migogoro kadhaa, lakini isikutishe sana. Utatakiwa uitatue kwa hekima na kuwashirikisha kwa baadhi ya watu ikibidi. Unaweza kuwashirikisha watu ambao watahusika na hiyo hali. Na katika upande wa haja zako, asilimia kubwa ndani ya mwaka 2020 haja zako nyingi zitakidhiwa. Na katika upande wa wazazi wako kutakuwa na kitu kadhaa ambacho kitakuwa kidogo kitakupa, yani kitakuwa hakikuweki vizuri, yani wazazi wako watakuwa hako vizuri zaidi kwa wewe, kwa sababu wewe utatakiwa uende ukawatembelee mara kwa mara ili tuwawe vizuri, na uwapelekee zawadi vile vile, na uongee nao kwa bashasha na kwa shauku. Hiyo itakuwa ni bora zaidi kwako. Na ndani ya mwaka huu katika upande wa chakula hakitakupiga chenga kwa kiasi fulani, kwa hiyo utapata chakula kwa wakati, na ujitahidi tu uwe mtu mwema, na huu ni mwaka wako mafanikio, na usiache kujifunza kuongeza elimu ambayo uliokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi mnaweza kutupigia namba zetu 0785514804. Usiache kusubscribe. Hapo kuna sehemu kumeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kupata matokeo kila siku ambayo ya nyota yetu tutakuwa tunaelezea kila siku utabiri wa nyota ambazo zote tutakuwa tunazitabiri moja kwa moja. Kwa hiyo usisite kusubscribe, hilo ndilo jambo jema. Kwa hiyo tunakutakia siku njema na yenye mafanikio. Maasalam, by mtabiri wenu ambaye si mwingine bali ni Saadil El Habshy. Kwa mawasiliano unaweza kunitafuta, wala usisite muda wote. Mimi unaweza kunitumia hata message ikiwa WhatsApp au kokote kule. Bye bye.